Makiwa kwa waliopoteza maisha na familia iwe na subra wakati huu wa kipindi kigumu. Siasa za urithi wa kinara wa upinzani Raila Odinga zilitanda katika ibada ya mazishi ya Dismas Waswa. Alikuwa afisa wa polisi kwa muda mrefu katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Viongozi mbalimbali walitofautiana na hatua ya Raila kukubali kuwania kiti cha AU, wakidai kuwa alikuwa ameisha kisiasa, huku wengine wakisema huo ulikuwa uamuzi wa busara. Aidha, gavana wa jimbo hilo George Natembeya alitumia fursa hiyo kuomba jamii ya Mulembe kushirikiana na kufanya kazi pamoja na kutoruhusu viongozi kutoka nje kuwagawanya. Hata hivyo, viongozi hao walitoa rambirambi zao kwa jamii ya Waswa ambapo wamemtaja mwenda zake kuwa afisa wa polisi aliyewahudumia Wakenya kwa bidii katika vitengo tofauti. Dismas Waswa ni babake Edward Waswa ambaye ni wakili wa kaunti ya Trans Nzoia.
Sasa wamemdanganya, wanasema anaenda African Union. Ombi letu waache yeye aende kae huko tu, lakini sisi kama wana Trans Nzoia, kwa sababu tumezoea upinzani.
And I have one message to people who think that Raila Amolo Odinga has gone to AU, kwa hivyo munafikiria uwanja imebaki that in 2027 mtakuwa mtapata rais. Wacha niwaambie hivi, Raila has not gone anywhere. Raila is here to stay.
Kwa hii serikali ambayo iko, kuna vijana wetu wako kule ndani. Mudavadi yako ndani, Wetangula yako ndani. Hao wawili ambao wako juu ni watu wetu kabisa, tunawapea, tunaheshimu. Lakini kwa sasa kwa hao wawili, kama mheshimiwa rais ameenda kando kidogo, amepotea, kwa hao wawili nani anaweza kumwambia kitu? Ukienda hapa Rift Valley, majirani yetu, Mheshimiwa Ruto akisema kitu, nani anaweza kupinga huko? You can't. Lakini kuja hapa Western hapa, sisi tu pia kifua, oh, mimi ni namba 3, mimi ni namba ngapi kwa serikali? Very useless things. Sisi tulikuwa na namba 2, Omalo alikuwa namba 2, Moody Awori alikuwa namba 2, nani mwingine alikuwa namba 2, Mudavadi mwenyewe alikuwa namba 2. Sasa kwa ujinga yetu tunashangilia tuko namba 3.
Tusalie kwenye suala hilo ambapo siasa za urithi wa kinara wa upinzani Raila Odinga zilitanda katika ibada ya mazishi ya Dismas Waswa aliyekuwa afisa wa polisi kwa muda mrefu katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Viongozi mbalimbali walitofautiana na hatua ya Raila kukubali kuwania kiti cha AU, wakidai kuwa alikuwa ameisha kisiasa, huku wengine wakisema huo ulikuwa uamuzi wa busara. Aidha, gavana wa jimbo hilo George Natembeya alitumia fursa hiyo kuomba jamii ya Mulembe kushirikiana na kufanya kazi pamoja na kutoruhusu viongozi kutoka nje kuwagawanya. Hata hivyo, viongozi hao walitoa rambirambi zao kwa jamii ya Waswa ambapo wamemtaja mwenda zake kuwa afisa wa polisi aliyowahudumia Wakenya kwa bidii katika vitengo tofauti. Dismas Waswa ni babake Edward Waswa ambaye ni wakili wa kaunti ya Trans Nzoia. Naam, tutarudia taarifa hiyo ambayo mwenzangu Emmanuel Toa anazidi kuiandaa, lakini tuangazie taarifa nyingineyo ambapo mkuu wa utumishi wa